Hata hii ya siasa, watu wanaongea siasa hapa mingi ni ya nini? Muachane naye. Hata watoto wachaenda shule mnaongea siasa. Unajua wao watasoma mpaka wamalize, ukiongea siasa hapa na ichapigwa kura. Hawa mwezi wa 9 watakuwa wametoka. Na wale wengine yangu ni wale wako form 4 sasa watakuwa wamemaliza. Na hakuna kura itakuwa imepigwa. Kwa hivyo hii pressure ya kura muachane naye. Msikuwe na wasiwasi. Na kama sikushindwa siku ile nikiwa nje, nitashindwa nikiwa ndani.
Ngumu.
Wageni wetu wa heshima ya siku ya leo ambaye ni wanafunzi wapya wa Harvest ama National Polytechnic, principal wetu na board yako, chairman ya CDF na board ya CDF, wazazi kwa wanafunzi, Bwana asifiwe. Simnisalamia namna hiyo, Bwana Yesu asifiwe. Pasi yangu itakuwa machache sana. Kwanza kabisa nataka kushukuru board ya Harvest, nishukuru board ya CDF kwa kukaa chini na kuelewana ya kwamba tutakuwa na hii program hapa kwa Harvest National Polytechnic yetu katika Rongai constituency. Hii program ya kusomesha hawa wanafunzi tumekubaliana na hawa vizuri, na mimi najua this is the first time kazi kama hii kupatikana leo. Nafikiri hakuna constituency imewahi namna hii. Simunipigie makofi jamani. Kulikuwa na ile scholarship tulifanya ile wanafunzi wa secondary school, university, colleges, tulifanya scholarship watoto 5 per sub location, ambayo tunasomesha watoto kama 250, na watoto vile wamesoma vizuri. And wale walimaliza form 4 last year ambayo tulisomesha, wale walimaliza form 4 ni watoto 30, na wale walienda university ni 17. Kwa hivyo ile program tunaendelea, ile tulifanya siku hii inamalizika this year. Kwa hivyo by January tutakuwa na scholarship nyingine ya university ya secondary school. Tulikuwa tumepick watoto 5 per sub location, tutaongeza kutoka 5 mpaka 10 kwa sub location. Kwa hivyo hao wanafunzi watakuwa 470 ambao tutasponsor kutoka Januari. Na hii ya team hii yenu hii tutasongesha kutoka watoto wawili kwa sub location mpaka watoto 5. Kwa hivyo ukiangalia vile tumesonga kutoka 250 tunaenda 470. Hii tumetoka 100, hiyo ni kusema tunaenda 400 ama 300 na. Kwa hivyo tunasonga mbele. Na mnasoma free. Principal ameambia nyinyi vile principal amesema vizuri. Vile ACC amesema ni kujituma. Kama wewe umeenda kufanya ya nywele, fanya kabisa. Ionekane ya kwamba hii mtoto ni ile ya mamba anajua kushuka nywele kuliko kila mtu kambi ya mtu hii. Sio ni sawa sawa? Na umesikia vile principal amesema. Ukimaliza tu mwezi wa 6, 9, kwa sababu mitakuja. Kama ulisomea nywele, utapewa hii madryers yote ya nywele uende naye nyumbani, uende usuke nywele yako. Na rafiki yangu hapa anaitwa Asa Barap Cheruiyot, nafikiri ni aspirant ya ama anataka kwenda Harvest hata yeye tutapeleka yeye. Bas, kama wewe ni welder, unaona ile welding machine, ukimaliza siku hiyo principal amekuambia vizuri, unless ukose pikipiki ya kukubebea, sio itakuwa ni sauri yako. Kwa hivyo principal amesema kama umefanya welding, ukimaliza unaenda na welding machine, sio ni sawa sawa? Kama unatengeneza cherehani, unashona nguo, hii inaitwa nini hii? Fashion and design. Utaenda na cherehani yako nyumbani, labda transport kukosa. Nyinyi mtaniangusha kweli? Hebu nione kwa mkono kama mtaniangusha. Sasa kama nikilipa fees wewe ukose kweli kusoma? Hata ule mzee rafiki yangu yule alilongea amefurahi sana, wajukuu yake wameenda. Hata hii ya siasa, watu wanaongea siasa hapa mingi ni ya nini? Muachane naye. Hata watoto wachaenda shule mnaongea siasa. Unajua wao watasoma mpaka wamalize, ukiongea siasa hapa na ichapigwa kura. Hawa mwezi wa 9 watakuwa wametoka. Na wale wengine yangu ni wale wako form 4 sasa watakuwa wamemaliza. Na hakuna kura itakuwa imepigwa. Kwa hivyo hii pressure ya kura muachane naye. Msikuwe na wasiwasi. Na kama sikushindwa siku ile nikiwa nje, nitashindwa nikiwa ndani.
Ngumu.
Sasa sio ni kupoteza wakati. So maneno ya maendeleo tumepanga vizuri. Hii barabara hii watu wanasumbuka naye, hii ya kutoka kwa Kitilit iende mpaka Lengenet, iende mpaka Elburgon, itawekwa lami. Muache wasiwasi na pressure mingi. Hiyo barabara inawekwa lami hiyo. Alafu ile ingine inatoka Mogotio, inatoka kwa Gitau, Kwa ili mzee inawekwa lami mpaka Mogotio, tuta launch next week mpaka Mogotio huko pande ile ingine. Hata hii ofisi nikichukua ilikuwa namna hii kweli?
Haikuwa hivi.
Hata hii fence haikuweko. Si unaona hii tunaendelea? Ofisi saa hizi imeng'ara vizuri sana. Si unaona hata ACC vile anasema akifika Friday wanaitwa tamtamu kwa sababu ofisi ni mzuri.
Wala.
Ama kwa hivyo sitaki kuongea mengi siku ya leo. Wacha tufanye kwanza kazi. Bado niko na budget mpya ya mwezi wa 9. Bado kuna budget mpya ingine. So maneno ni mingi. So mniwachie tuendelee na kazi. Sitaki kusema maneno mingi leo. Maneno ya siasa tutasema hapo mbele tukikaribia mwezi, au nyinyi mkitoka kwa shule nitaanza kuongea siasa kutoka siku hiyo. Sio ni sawa sawa? Sitaki kusema mengi leo. Mungu awabariki. Sasa nataka tufanye hiyo kabla sijakaa chini. Wanafunzi mmoja kutoka Kapsetek. Hebu msikize kidogo. Kuna mwanafunzi wa Kapsetek. Wapi huyo kijana wa Kapsetek? Huyu wakili huyu. Huyu ndio wa Kapsetek. Huyu msichana alikuwa anasomea Mount Kenya University. Anafanya law degree. Na sasa ameamua kwenda hii. Nikaona hapana. So huyu nitatoa yeye kwa list na nilipie ya degree aende degree yake.
Wapi kelele, wapi kelele?
Mnaunga hiyo mkono ama hamuungi?
Iko sawa.
Kuliko huyu aenda atengeneze nywele, si aendelee na university jamani.
Wacha wakili akuje.
Sasa chairman na Wafula, panga huyu arudi shule, aende afanye Hiyo degree yake ya law, aendelee.
Law.
Nasikia anadaiwa pesa 48,000. Si wacha nilipie jamani huyu 48,000. Bas. Sasa ile hao wanaenda harvest, hata wewe unarudi kule. Alafu Kapsetek mwende mfanye replacement mara moja by today. Leo leo hii mtoto mwingine aende kesho harvest ya Kapsetek. Sio ni sawa sawa? Wapi hawa watu ya Kapsetek na Dailin kina nani? Yeah? Bas, asante sana msichana. Kilipanu, kongoi mising. Hebu nione wale wanafanya hii course inaitwa beauty therapy. Hebu msimame, wale wanafanya beauty therapy simameni nione. Beauty therapy. Hapana, hata si kuja, wasimame tu tuone. Si mpigie makofi. Haya, wale wanaenda plumbing. Wale wanaenda plumbing. Si mpigie hao makofi. Haya, wale wanaenda baking. Baking. Ni huyu mmoja tu? Tu wengi, kuna hao wengine. Haya. Wapi wanafanya electrical engineering? Hii watu ya stima. Basi. Wale wanafanya gani ingine? Welding. Mchomaji anataka kunichomea madirisha. Kwani huyu mmoja peke yake? Wawili. Hawa ni hatari sana. Pigia makofi. Hata kazi ya CDF sasa tutakuwa tunapea nyinyi, tunapea nani tena? Ni course gani nimesahau? Fashion and design, mtu ya cherehani. Ile suti ya ile mzee, nitapimia suti ile mzee mkimaliza. Muende mtengeneze hiyo mzee, tujue kweli mlisoma ama hamkusoma. Kwa hivyo nataka nimalizie hapo, nifanye hii kazi. Nataka vile mmepanga, kani napanda basi kani ama wanaingia tu wakienda? Mmepangaje, Muska? Sasa kila mtu chukua bagi yako pole pole, tufanye maombi kwanza ya mwisho, ndio tuende pale, basi mwende shule.
Wacha tumkaribishe mchungaji aweze kutufungia rasmi. Alafu wanafunzi wote, chukua bagi yako, tunaenda pale kwa ofisi. And then tukimaliza